Furaha walionayo haijifichi machoni na hata katika viungo vyao vya mwili. Hawa ni baadhi ya wanawake waishio na virusi vya ukimwi Tanzania katika sherehe za utoaji tuzo kwa wanawake vinara wa mapambano dhidi ya ukimwi zilizoandaliwa na kutolewa na shirika la Dignity and Wellbeing for Women Living with HIV in Tanzania DWWT kwa udhamini wa International Community of Women Living with HIV East Africa ICWEA, na kutolewa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika ukumbi uliopo ofisi za NACOPHA makao makuu jijini Dar es Salaam.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami.
I'm a superwoman, hey, superwoman, superwoman, superwoman.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze.
Veronica Joseph ambaye ni mjumbe wa bodi ya DWWT akaanza kwa kuzungumzia lengo la sherehe za utoaji wa tuzo hizo kwa wanawake na wasichana wa VIU.
Kwa jina naitwa Veronica Joseph, ni board member wa ICW East Africa, pia ni board member wa DWWT Tanzania. Madhumuni ya shughuli ya leo ni kuwatambua wamama ambayo wamefanya, yani tuseme ambayo ni machampioni ambayo wamefanya mambo mazuri sana katika jamii kwa wamama wenzao. Kwa hiyo shughuli ya leo tunawapa tunzo kama kuwatambua kwa yale mazuri walioyafanya kwa mama wenzao. Vitu walivyofanya vizuri, wengi hawa wamehamasisha wamama, wamewatoa kule walipokuwa, na wamama wengi wakajikubali. Kama unavyoona si wako hapo wote wamama walioko hapo wote wamejikubali, wanacheza mziki, wanatumia vizuri dawa zetu tunazotumia. Wako kwenye mambo ya uchumi, wamewafundisha mambo ya ujasiriamali. Wamama wengi ni wajasiriamali, unavyowaona hapo wamesimama vizuri. Wamewafundisha wamama jinsi ya kuongea na watoto wao, kwa sababu saizi tuna vijana wengi ambao wamezaliwa na maambukizi. Kwa hiyo usipowafundisha kuongea nao wamama, nakuta tunawapoteza watoto. Kwa hiyo wamefanya afua nyingi ambazo zimeleta wanawake kusimama, wakawa wanaishi vizuri na kujitambua na kujikubali.
Utoaji huo wa tuzo kwa wanawake na wasichana ambao mapambano yao ni dhidi ya afua za ukimwi zilizogusa washiriki wengi waliohudhuria sherehe hiyo ya tuzo, huku wengine wakishindwa kujizuia na kutoa machozi ya furaha mara baada ya kupewa tuzo hizo.
Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha. Zile zama za mwanamke hawezi, hapana.
Nalia kwa furaha, lakini nalia nikiwakumbuka wamama ambao walipoteza maisha yao wakati tulikuwa hatujawa mstari wa mbele. Lakini na furaha kwamba pia tumeweza kuokoa wamama, wasichana na wababa vile vile, na watoto wetu pia ambao wengine walikatiliwa maisha yao wakiwa wadogo sana.
Mpendwa Abineri.
Wapi Abineri DJ Mlex? Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata
Nakumbuka mimi nilipima mwaka 1994 mwezi wa pili. Mwakani mwezi wa pili nitakuwa natimiza miaka 30 ya kuishi na virusi vya ukimwi, Mungu akipenda. Lakini naamini ninawezekana kwa historia yangu nitakuwa niliambukiza mwaka 1990 nikiwa bado binti mdogo, lakini leo nimezeeka na nimezeekea humu humu. Na nitaendelea kufanya hii kazi hasa kuhamasisha wanawake. Ni kama nina hobi ya kuongea na wanawake na sipendi kuona wanawake wanaendelea kupata maambukizi. Lakini kikubwa zaidi, ukatili wa kijinsia umetusumbua kwa muda mrefu sana kwa wanawake. Tulipoanza dawa, kina baba walikuwa hawapendi kwenda kliniki kuchukua dawa kwa ajili ya kujinyanyapaa. Matokeo yake tulipata kesi nyingi sana, kina mama wananyang'anywa dawa na waume zao.
Mtu akipewa dawa za mwezi mmoja anatumia siku 15, siku 15 anatumia mumewe, siku 15 nyingine za kwenda kufuata dawa nyingine, yani baada ya mwezi mmoja wanakaa bila dawa. Ndio maana ufuasi wa dawa ulikuwa ni shida sana, mpaka tulipoweza kuwahamasisha wanaume ili waache kujinyanyapaa. Tunamshukuru Mungu angalau wachache walitokea.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana
Sina cha kuongea zaidi ya kusema nashukuru sana. Asante sana uongozi wa DWWT kuona mchango wetu sisi wasichana. Nimefurahi kuwa msichana kinara na nimefurahi pia kuona juhudi zangu ninazozifanya zinaonekana.
Kumwagika, atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Hatimaye ulifika wakati wa mwanamke kinara Rustika Banzi ambaye ni mshindi atakayewakilisha DWWT nchini Uganda. Rustika Banzi ametoa mchango mkubwa katika utoaji wa elimu upande wa 95 95 95 3 ili kuepuka maambukizi mapya, watu waweze kupima na kutambua hali zao. Pili, waanze kutumia dawa na mwisho waweze kutumia dawa na kufikia ufubavu na kuweza kuunda vikundi vya mjadala tiba pamoja na kutoa elimu ya ujasiriamali.
Haikuwa rahisi. Nimepitia changamoto nyingi sana kwa sababu niliolewa nikiwa na umri mdogo, na baada ya kuolewa tu nilipata maambukizi. Lakini nimesimama imara baada ya kujengewa uwezo na waliotangulia. Nami kwa maumivu yale yale niliyoyapata niliweza kuangalia kina mama wenzangu. Mimi pia ni mjasiriamali, kwa hiyo niliweza ule ujuzi niliopewa nikawapa wakina mama wa Iringa MC. Tuko vizuri, tunafanya uzalishaji, lakini bado ninaendelea kutoa elimu kwa sababu mimi pia nilipitia maumivu, basi nimekuwa faraja kwa wengine tukishirikiana na kufanya kazi pamoja. Ninawashukuru sana, sio kwamba ninastahili sana, lakini kwa sasa basi imempendeza Mungu. Ninawashukuru sana wote walionipigia kura. Sina la kusema zaidi, Mungu awabariki. Lakini twende na usemi usemao kwamba kuwa mama mwenye VVU hakunizuii kufanya shughuli za uchumi. Nimeongea na mtoa huduma, ninapambana, ninafanya shughuli zangu na ninapata kizazi ambacho hakina maambukizi. Asanteni sana.
Mgeni rasmi katika utoaji wa tuzo hizo, Grace Kesi kutoka TACAIDS, akazungumzia ushiriki wa TACAIDS katika utoaji wa tuzo hizo zilizotolewa na DWWT na kuwataka DWWT kuendelea kuwatambua wanawake wengine ambao wanapambana na changamoto za ukimwi katika jamii.
Ndugu washiriki, tunapoendelea na jitihada zetu za kupambana na maambukizi ya VVU na UKIMWI, ni vyema tukaelewa kwamba taifa letu ni miongoni mwa mataifa yaliyoridhia malengo ya kidunia zile 03. Nadhani wote tunazifahamu, si ndio jamani? Ambayo sisi kama nchi tuliridhia na tunaendelea. Lakini vile vile kama nchi yako yale malengo yetu ambayo tunapaswa tuyafikie ifikapo mwaka 2025. Tumebakisha miaka mingapi? Miwili, si ndio? Ina maana wanawake vinara tunawategemea.
Tumeshatoka kote huko na tunaendelea. Kwa hiyo ndugu washiriki, tunapoendelea na jitihada mbalimbali kuhakikisha tunafikia malengo kama nchi, basi kwa namna ya kipekee sana napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la DWWT kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuboresha afya na ustawi wa wanawake wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika jamii yetu. Na tumeona tumegusa mikoa mingi na uwakilishi hapo umekuwa ni mzuri, ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaona kazi yetu si bure. Kazi yetu inaonekana na tunaona namna ambavyo tunagusa maisha ya watu wengine pia. Ndugu washiriki, tunakusanyika hapa leo ili kutambua na kusherehekea kwa pamoja jitihada za kipekee za wanawake mashujaa wanaoishi na VVU katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi. Hakika sote tunashuhudia mafanikio makubwa yanayopatikana nchini mwetu kwa upande wa VVU na ukimwi kutokana na jitihada na kazi nzuri zinazofanywa na wanawake katika jamii. Nina furaha zaidi kwa kuwa mratibu wa DWWT ni kamishna wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania. Hivyo tumekuwa naye katika mipango na mikakati mizuri ambayo tume inaiweka kuhakikisha sote kwa umoja wetu tunaendelea kushirikiana na kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanakutana nazo. Ndugu washiriki, kwa namna ya kipekee napenda pia kuwatia moyo kwa kuwahimiza wasichana wote kuwa mabalozi wa mabadiliko katika jamii. Sote tunajua nguvu na uwezo wa mwanamke katika kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Naomba mtambue ninyi ni kizazi kinachobeba matumaini ya taifa letu na mnaweza kuleta mabadiliko makubwa endapo mtaendelea kusimama kwa pamoja kupigania haki zetu. Lakini tunajua kwenye haki pia kuna wajibu, si ndio? Tunatimiza wajibu ili tuweze kupata pia haki zetu, lakini pia usawa na afya kwa wote ili tuweze kufikia malengo yale ambayo nimetangulia kusema hapo awali.
Sherehe hizo za kutoa tuzo za mashujaa wa mapambano dhidi ya afua za ukimwi kwa wanawake na wasichana zilishuhudiwa na wadau mbalimbali iSwear, UNAIDS, UNICEF, NACOPHA, NYP+ na DEA ambao walipewa nafasi ya kutoa salamu kutoka kwenye taasisi zao kwenda DWWT.
Kwa majina naitwa Dr. Lilian Benjamin Mwakyosi. Nipende kuwapongeza wote waliopewa tuzo siku ya leo, lakini pia kila mmoja wetu aliyeweza kuja siku ya leo. Kuwepo kwako leo, mtu kukufikiria kuwa sehemu ya kushiriki tukio la leo, inamaanisha na wewe ni moja kati ya vinara tunaowasherehekea siku ya leo. Tunawashukuru sana. Mimi sina mengi ya kuongezea, naomba niruhusu wadau wengine waendelee.
Nimefurahi sana, nimeguswa sana na shughuli zilizofanywa na wenzetu, wa mama wenzetu, mabinti. Moyo wangu umefunguka sana na ninawiwa kufanya zaidi kwa jamii inayotuzunguka. Kipekee kabisa ni washukuru bodi ya WWT kwa shughuli hii nzuri, lakini zaidi sana ni washukuru wale waliopewa tuzo za heshima na tuzo za kinara. Ni jambo jema, linatia moyo, linaongeza nguvu. Lakini pia ni washukuru wamama wote tulioko humu ndani na mabinti, kwa maana wote tuna mchango mzuri tulioweka katika harakati hizi.
My name is Janvier. I work for UNAIDS here in Tanzania. So we are delighted to be here. Thank you for the invitation. What I can say, UNAIDS stand with you. We continue working with you, supporting your activity to end AIDS, to end stigma and discrimination. So thank you for this initiative. We really appreciate, and we will continue to supporting you.
UNAIDS na amefurahi kualikwa kuwa na sisi siku ya leo hapa. Anapenda kuhakikisha kwamba UNAIDS wako na nyinyi na wataendelea kuwa na nyinyi kwa kipindi hiko chote ambacho tunaendelea na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kama toka nimemisa kitu kwa taongezea wengine huko. Na mimi ninaitwa Cyprian Naruzi Skomba, ninafanya kazi na moja ya wing ya NACOPHA. Nikisema wing ya NACOPHA, NACOPHA ina wing mbili, na wing ya vijana na ina wing ya kina mama. Sasa mimi nafanya kazi na wing ya kina mama, ili bawa la pili la huku, ya wing la ya kina mama oye!
Asante sana. Nafanya kazi na wing ya vijana, nafanya kazi kama program officer na advocacy officer wa mtandao wa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania. Ni furaha yangu kuwepo hapa na kuona jinsi gani kina mama na vijana wenzangu wamepata tuzo. Inaleta message pia kwetu sisi tukajipange na sisi tufanye kitu kama DWWT, na pia wao tuwaite pia kama partners wetu wa muhimu sana kuweza kufikia matokeo ambayo tunalenga kuyafikia huko mbeleni. Kwa hiyo nashukuruni sana, tuendeleze mapambano. Karibuni mtandao wa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tumehama, tulikuwa hapa, sisi tuko sana sana. Karibuni sana, asante sana.
Kutokana na sherehe hizo, NACOPHA nao walitoa tuzo kwa washindi wote, yaani champions, na kwa DWWT kwa kazi nzuri wanaofanya na wanawake na wasichana dhidi ya mapambano ya ukimwi.
Na kabla sijasema ninachotaka kusema, kwa heshima zote naomba nimsimamishe mwenye nyumba aje mbele, mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na maambukizi ya VVU.
Asante, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wote wa DWWT, wadau mbalimbali wa maendeleo mlioko hapa, wageni waalikwa wote, niseme itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai, lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwetu sisi WAVIU. Kiukweli anatupenda, uongo kweli? Anatupenda sana, ndio maana tunameremeta kwa lishe lakini na dawa za ARV. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa DWT kwa kuleta tukio hili kwetu hapa NACOPHA. Huu ni upendo wa dhati kabisa kwa NACOPHA yetu kwamba tunafanya kazi zinazofanana. Tunajenga nyumba moja ya kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Kiupekee niwapongeze wote waliopata tuzo, hakika zinawafaa, hasa kwa yale walioelezea. Kila mmoja ameelezewa kazi anazofanya. Sijaona upendeleo, uongo kweli? Basi tupige makofi na vigelegele kwao. Hii inaonyesha kabisa kwamba wamama tunaweza na tuna machungu kabisa na taifa hili, na wamama kama wamama tunao uwezo mkubwa kabisa wa kutengeneza taifa ambalo halina maambukizi, hasa kwa dhamana ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ya kupokea uzima, kutunza uzima na kutoa uzima. Naamini maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto hayatakuwepo. Tutatengeneza taifa ambalo halina maambukizi. Kwa hiyo niwaombe wote kwa pamoja tusimame, tupambane, tutekeleze kwa wema, kwa upendo kabisa, bila kusahau kumshukuru Mungu wetu, maana hata dawa tunazozitumia sio kwa akili zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Tuendelee kumshukuru Mungu na kufanya kazi kwa upendo, kuwasaidia Watanzania wote wenye maambukizi na wale ambao hawana maambukizi. Basi baada ya hapo tuseme tu na sisi tumeguswa na Roho Mtakatifu kama baraza. Nasi tuna zawadi chache kwa watu ambao tumeongozwa na Roho, sio pepo. Niseme tu asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa kutambua mchango wenu kwa hii hafla ya ukimwi, tunaomba kuwapa certificate za NACOPHA washindi wetu wa leo. Nitaita surprise.
Surprise namna hiyo. Asante.
DWWT did you no, poleni. Asanteni kwa kuset up the stage. Karibu Hadija Nyangura.
Nani Hadija? Karibu. Wapi Hadija? Weka kile kilicho.
Say it, y'all. I trust. Say it. Show me how to do it, y'all. I believe. Say it. Say it. I trust. Come on. Oh, Lord. Where y'all at? Come on. Come on.
Asante. Unapopigwa mziki hapo hapo ulipoketi unaruhusiwa kutikisa bega.
I believe. Say it.
Onyesha ushirikiano. Tuko mahali hapa. Asante.
Asante mwenyekiti. Karibu Subira Doto.
Subira Doto, mlete.
I believe, say it. I believe. I believe. Say it, y'all. Come on, let your feet get heavy. Let's go. Let's go. Come on. Somebody make some noise in here. Come on, say it, Jehovah.
We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence.
Shika studio, shika studio.
Asante. Anayefuatia ni Vediana Vedasto. Karibu.
Karibu vijana.
All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life.
Na mshindi wetu mkuu wa mwisho, hongera sana dada yetu, tunakutakia mema unapoenda Uganda kwa kuwakilisha baraza na DWWT kwa ujumla, Rustika Banzi.
I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power. I'm working miracles. I live a life of favor. Oh, I know who I am. I'm working in power. I'm working miracles.
Nani anaweza kubuni inaenda kwa nani?
Inaenda kwa nani?
Inaenda kwa nani? Kwa Joan?
Mwingine?
Mwingine? DWWT. Tunaomba aliyewakilisha DWWT kwa juu zaidi kuliko wote aje kupokea zawadi hii kutoka na kofi.
Makofi na vigelegele kwake.
Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. Said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own enough go take. Amen. If you dey find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. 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 Everything you put your hand go up. You name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister where one marry seeds. Until where they find the king. One day you go born twins.
Kwa niaba ya baraza tunashukuru wanawake wote vinara, nyie wote mlioko hapa ni wanawake vinara kwa mapambano yenu ya kila siku, kwa kuinua wenzenu na kuendelea kusonga mbele pamoja na matatizo yote mnayopata kila siku. Hongereni sana, tunawapenda sana, tunawapongeza sana, tuko nyuma yenu siku zote.
Wapi Bahati? Wapi mgeni rasmi? Namna hiyo.
Asante, asante studio. Asante Bahati, karibu.
Asante sana. Jamani, ngoja niwape background kidogo kabla sijatoa hii zawadi. Kipindi tunaandaa hii sherehe tukawaza, jamani, mgeni rasmi tumtoe wapi? Tumtoe wapi? Tunataka tamko la mtu ambaye akisema serikali itasikiliza. Na nikasema jamani, mimi nishindwe wakati mimi ni kamishna kweli? Nikampigia Madam Audrey, eh? Kaimu mkurugenzi mwitikio wa taifa, nikasema kamishna, niambie bosi wangu. Nikamwambia nimekufuata kama sio bosi na kuomba mimi ni mdau sasa hivi.
Napiga simu kama mdau, najua uko busy. Nakuomba tafadhali tafadhali, karibia tarehe 19 pale Nakofa tunafanya sherehe ya mama na wanawake. Nitaangalia mwanangu, si unajua niko busy nini na nini. Uzuri Jumanne tumeonana hapa tu, nikamwambia ehe Audrey, yuko Mungu wangu. Ijumaa nina kikao tena. Nikasema sasa mimi sikuachi. Sikuachi, tutafungamana mpaka kwetu mpaka tupate kutoka Take zaji. Na mimi zawadi yenu nishaandaa. Yaani nilishatoa maono kwamba mtakuja. Zawadi nishaandaa kabla hujanikubalia wala nini. Akasema Bahati, kuna huyo jembe langu Dar es Salaam. Hata ukimpigia saa 6 usiku kesho anakuja. Akasema nakupa namba yako, naliikariri. Akaangalia hata kwenye simu nakutajia namba yake. Yaani jinsi gani ninavyompenda nimeikariri namba yake. Akaambia tena ukitaka kumjaribu mpigie hata siku moja kabla. Mwambie. Na kweli nikapiga nikamwambia. Afu sikujua kama ni mdada. Nikasema madam, mimi fulani nimepewa namba yako na Madam Audrey. Akasema usihofu, nimepewa taarifa. Kwanza hakujua atakuwa ni mgeni rasmi jana hiyo. Imagine, alijua naye ni AP anakuja huko. Nikasema utapambana, utajijua, hotuba itaandaliwa, wewe ni mgeni rasmi. Kwa tunategemea tume katika kufanya mambo yote haya. Bila nyie nchi yetu haiende katika mwitikio wa VVU na UKIMWI. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima zote tumeandaa tuzo. Hii ni tuzo, sio zawadi, ni tuzo kwa kazi nzuri yenye matokeo na yenye ushirikishwaji ambayo inafanywa na TACAIDS, mwakilishi wake akiwepo hapa Da Grace. Lakini hii ni tuzo nataka, yani nikimuona Mamboko na nao wiki ijayo tuna kikao kingine, nataka niambie Bahati nimeona tuzo yenu. Sasa sijui yuko Arusha, sijui yuko wapi, mimi sijui, nataka niambie Bahati nimeiona tuzo yenu. DJ, naomba nyimbo moja nzuri, amesema anapenda kucheza, mlete hapa mbele apokee tuzo. Anasema sekunde ngapi umeniambia? Sekunde ngapi? Tumesema hii ni sherehe, tumeongea sana, tumekaa kwenye viti sana, si eti? Yaani hii ni sherehe hapa. Karibu.
Asante, unajua Bahati mtundu sana. Jamani, natindikiwa. Yaani nakosa maneno mazuri ya kusema, lakini naomba niwashukuru sana kwa niaba ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania. Tumepokea kwa shukrani. Hamna kitu kizuri katika maisha kama watu wakibarikiwa na unachokifanya. Sisi kama tume, kazi ya uratibu si kazi ndogo, lakini kuona nyinyi wanawake mnaona kazi inayofanyika na mnafurahiwa nayo na mnabarikiwa nayo, basi na sisi tume pia tunabarikiwa.
Poleni kwa wote mliopotea kufika venyu, mliopelekwa Kunduchi, mmeenda wapi, lakini mmefika. Niwashukuru sana, asanteni. Naamini kama tulivyosema wote, mapambano bado yanaendelea. Kwa siku yoyote, wakati wote, tukiombana support, tukiombana ushirikiano, sisi ni wamoja. Na lengo kubwa lililokuwa limetuleta hapa, nilitamani tuweze kujuana. Na sitamani ukitoka hapa usimjue mtu yote ndani ni nani. Yaani natamani Madam Mpendo ukitoka hapa umjue Edwin ni nani. Yaani muwe na connection. Ukijua kabisa nikihitaji hiki na mtu fulani nilikutana naye. Ndio hii segment inayofuata kwenda.
Naam, hivi ndivyo sherehe za kutambua jitihada za kipekee za wanawake na wasichana WAVIU, mashujaa kwenye jamii katika mapambano dhidi ya ukimwi, zilizohitimishwa katika viwanja vya ofisi ya NACOPHA makao makuu jijini Dar es Salaam.